Yaani mimi nishachoka kila siku. Yaani kila siku ya mambo mimi nishachoka.
Sasa mume wangu umetoka nini niambie basi.
Mimi nimechoka bwana. Mimi nimechoka.
Sasa mume wangu unafanya nini hivi sasa?
Mimi kila siku nimechoka haya mambo. Sasa nimeona bora, sawa, niende tu nikamalize kwa baba yako.
Yaani kila siku sisi ni wakugombana, sisi ni wakukoruzana kila siku. Haya, umeacha tuongelee ndani, umetoka huku nje, tunawapa watu faida.
Humu ndani mimi nahisi hatuelewani. Ingekuwa tunaelewana humu ndani, mambo yote yangekuwa mswano. Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilivyotoka hapa kuja kukuoa wewe nitegemea nitakuta mambo mazuri, sawa? Na nitakuta kule yani, lakini sasa hivi naona umebadilika. Yani kwanza umebadilika tutokea mwanzo nimekuoa. Mimi naamini wewe hujafunzwa vizuri, hujampata nyakanga.
Jamani mume wangu, kipi ni mimi sijakutimizia jamani, kipi?
Mimi
Kila siku umekuwa agubu, kila siku gomba, hata ndoa yenyewe mwezi hajaisha.
leo mimi imenifika hapa shingoni.
Sasa mimi nimekukosea nini?
Bora niende kwa
Nilichofanya sasa wewe mpaka ukauzika nini?
wewe hujui, wewe hujui.
Napika na kuandalia maji, unaenda kuoga, kila kitu nafanya. Kipi niambie shida nini baba? Hutaki kunielezea, unagoma goma.
Swala sio kuoga, swala sio kuoga. Na mimi hapa nenda kwa baba yako kule. Yaani wewe baba yako nenda kumueleza hey to Z. Kwa hiyo tabia yako mimi nimekushindwa mama yangu. Bora tu ukaenda kwa baba yako kule akakufundishe.
Umeamua kunitusi mimi pamoja na babangu.
Sasa kama baba yako hajui kukufunza nifanyaje?
Sasa babangu mimi anifunza nini jamani?
Wewe hujui. Bibi yako mwenyewe kashajivua. Haujaenda jando wewe. Nenda kumwambia baba yako kwamba wewe namna gani fulani. Nikupeleke kule akakufunze.
Sasa babangu kweli mimi akanifunza babangu mimi?
Panginepo babako ndo kakosea. Kwani nataka nikuulize swali. Unavyoenda kununua andazi, unalikuta lina michanga, lile andazi analaumiwa mpishi au linalaumiwa andazi? Sikulaumu sana, ila mimi namlaumu baba yako.
Babangu amefanya nini mpaka unanikosea babangu?
Sasa nisikilize baba.
Hivyo vitu sio vya kumwambia babangu.
Wewe na mimi tusipoteze muda. Mimi naenda kwa babako. Naenda kumtulia huyu. Ili kwangu mimi naliona tatizo. Kwa hiyo unaona poa tu, ila mimi kwangu tatizo.
Aya sawa. Basi niachie hela ya chakula humu ndani kanunue mboga.
We. Yaani kulizika nisilizike, kukupa hela nikupe.
Shida yako iko.
Wewe mwanamke una wazimu eh?
Yaani mwanaume unagubu wewe.
Bora nionekane na gubu kuliko kuteswa kwenye matatizo kama hayo.
Sasa mume wangu.
Mimi nenda kwa babako.
Ni wanaume jamani, changamoto.
Mimi nasema hivi sikubali. Kama vipi hela yangu ikarudi. Sio kwa mimi na wewe mwanamke kama wewe. Wewe mwanamke eleweki. Hela hapa lazima irudi hela yangu. Hela yangu lazima irudi. Lazima irudi. Hodi mankwe. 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 Hodi mankwe.
Wewe nani unaita mara mama mkwe mara baba mkwe? Nani wewe?
Mimi hapa Ibra. Vipi fa?
Salama kijana, mbona unakuja hai hai?
Faza, yani hapa nina kikao na wewe. Yaani nimetoka huko kikao. Yaani hapa lazima tukalie kwanza kikao.
Haya, karibu kae. Ukae hapo.
Chini. Sasa wewe kule langu afu nikaje chini.
Kaa hapo.
Mamkwe, mimi nimekuja hapa kwanza na jambo moja la kukuambia au mawili. Mimi ujue wewe umekula pesa yangu. Afu mimi pesa yangu mzee nilivyokatoa nitegemea nitakuta mambo mazuri.
Sasa kula hela yako inahusiana nini na hili unachokuja? Unataka nikurudishie hela yako au?
So nirudishie hela na wewe mzee inabidi uongee kiutaratibu. Unajua umekula hela yangu na ninaweza kukushtaki ujue. Mtoto mwenyewe ulioniuzia maa haeleweki. Yaani haeleweki kabisa, yaani nyumbani hapa nogi tafalani.
Kwani hajui kupika?
Kupika naweza.
Sasa ningekwambia ukweli upi?
Sasa nisikilize mzee wangu. Mimi yule mtoto nimemchoka. Yaani kila siku kila tukiingia ndani yani ananipa kifo cha mende tu, kifo cha mende tu. Sasa mzee, mimi ninachotaka kukifanya, yule mtoto inabidi nimrudishe.
He?
Nikishamrudisha ndio hivyo ulivyosikia kifo cha mende tu kila siku mzee wangu, afu mimi mwenyewe ndio nimetoa hela.
Unasemaje? Hayo mambo ndio ya kuniambia mimi? Nasema hayo mambo ndio ya kunieleza mimi. Wewe umeshindwa kwenda kwa bibi yake kule.
Sasa
Hivi wewe kweli unatoa mguu wako huko, ngoja niende kwa Lodilofa nikamueleza haya matatizo. Haya ndio matatizo ya kuniambia mimi.
nisikilize Faza, nisikilize, naomba unisikilize na mimi Faza. Unajua mimi nimetoa pesa. Kwa hiyo matatizo ya mwanao inabidi nije kuyasema mimi hapa kwako hapa. Sasa ninachokwambia mzee wangu.
Sikiliza. Hayo mambo ulitakiwa ukamwambie bibi yake kule.
Mimi hapa si
Hayo mambo ya kuzungumza na bibi yake, mambo hayo unaniletea mimi.
wewe mzee wewe. Hapa mimi nilivyokuja kutoa hela hapa Bibi yake yule alijivua kabisa. Alijua kwamba yule mjukuu wake hajamfunza. Hajamfunza. Sasa nisikilize mzee wangu, kabla hatujafika mbali, ninachotaka kukifanya, yule mwanaume hapa namrudisha ili umfundishe vizuri. Sawa, umfundishe. Manake haiwezekani kila siku mimi nipe kifo cha mende na mimi nimechoka ule mchezo wa kifo cha mende kila siku.
Kwa hiyo hilo ndio umelileta hapa. Hayo ndio umeyaleta hapa.
Nimeleta hapa kwa sababu nataka nitatulie hiyo shida.
Unataka utatuliwe. Basi nisubiri. Nisubiri. Wewe si umtaki mwanangu? Unataka umrudishe hapa? Nisubiri.
Na wewe ndio uwe nyakanga.
Nasema hivi nisubiri. Nisubiri ili tuondoke wote.
Haya, sawa, sawa.
Nikamchukue.